Kwenye kila update zote kuanzia kwenye michezo, kwenye siasa na mpaka kwenye stori zote za entertainment, tucheki kama JAMII na MAENDELEO kwenye Facebook, lakini pia cheki na mimi kwenye Instagram kama Erasto Mashauri. Stori kutokea nchini Marekani zinasema waziri wa mambo ya kigeni kutokea nchini humo Mike Pompeo amesema kosa kubwa lililofanywa na WHO na kuikwaza Marekani ni kutowachukulia hatua China ambao wamevunja kanuni za WHO kwa kushindwa kutoa taarifa kuhusu mlipuko wa maambukizi ya virusi vya korona mapema hadi virusi vikasambaa kwa kasi na kuua watu wengi. Hivyo ni ngumu kwa Marekani kubadili maamuzi na kuifadhili tena WHO hadi China ichukuliwe hatua. Lakini kwa upande wake mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros amesema ana imani Trump atabadili mawazo na kuendelea kuifadhili tena shirika hilo ili kuokoa maisha ya watu duniani. Naamini Marekani wanatambua kwamba huu ni uwekezaji muhimu sio tu katika kusaidia watu wengine, lakini hata kwa usalama wa Marekani. Mimi ni Erasto Mashauri wa JAMII na MAENDELEO.